Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba kama unavyoelewa ni kwamba Castle Lite imekuja kuleta moja kati ya burudani. Tunafahamu kwamba hawa ni wadau wakubwa sana wa burudani hapa Tanzania. Kwa hiyo wamekuja na ujio wa tour ya SEAN POUL. SEAN POUL ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwa tokea mwaka 2000 na tokea 2006 nadhani, 2006 kuja mpaka 2000, yani mpaka sasa hivi anafanya vizuri, lakini kipindi kile ndo alikuwa yuko kwenye peak yeye na Shaggy. Shaggy ameshakuja mara kadhaa hapa Tanzania na this time around amekuja SEAN POUL. Actually SEAN POUL hii haikuwa mara yake ya kwanza, hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza aliletwa kwenye Fiesta nadhani kama sikosei na Clouds, na this time around ameletwa tena katika tamasha hilo la Castle Lite nadhani kama sikosei. So tukirudi kwenye point ni kwamba SEAN POUL amekuwa promoted kwa muda mrefu kidogo. Wasanii wengi sana, sorry, page nyingi sana na media kibao zilikuwa zina promote kuhusiana na ujio wake hapa Tanzania, lakini at the end of the day ni kwamba tumekuja kushuhudia kuona kwamba ameisha tua Tanzania na kwa ajili ya kufanya show. Show yake bwana itasindikizwa na wakali wengi tu, Nandy, Alikiba na wengine kibao. Sasa kitu ambacho kimemake headline zaidi bwana kuhusiana na SEAN POUL ni kwamba alivyotua tu pale Tanzania katika uwanja wa ndege Airport Terminal 3 ni kwamba amehojiwa maswali, na katika maswali ambayo ameulizwa SEAN POUL ameulizwa kuhusiana na mchakato mzima wa kwamba je, anamfahamu DIAMOND Platnumz. Nadhani hiyo unakuwa unaelewa kabisa kwamba mara nyingi ma celebrity wakubwa kutoka duniani wakifikaga Bongo bwana, lazima waulizwe hilo swali kwamba je, kutoka hapa Bongo ni msanii gani ambaye yeye anamfahamu, ni msanii gani ambaye yeye anamfuatilia. So SEAN POUL bwana ameulizwa kwamba je, ni msanii gani ambaye yeye ameulizwa moja kwa moja, hakuulizwa kwamba ni msanii gani, ameulizwa direct kwamba je, DIAMOND Platnumz anamfahamu, ambapo SEAN POUL akasema hapana. Umeona bwana, kwa hiyo imekuwa ni very surprising answer, yani hilo limekuwa ni jibu ambalo watu wengi sana hawakulitarajia, ukizingatia kwamba DIAMOND ni very famous, ni very popular hapa Tanzania, watu wengi sana wanamfahamu DIAMOND ni nani. Na pia vile vile amekuwa akiachia kazi nyingi nzuri na kali. Hicho ni kitu ambacho kinaeleweka, na hivi karibuni tunafahamu kwamba kwa mwaka huu hapa 2024 DIAMOND ametoka kuachia ngoma ya Komasava ambayo imefanya vizuri kimataifa. Kwa hivyo basi watu wengi sana walikuwa wanatarajia kwamba iwapo kama SEAN POUL akiulizwa kuhusiana na DIAMOND atasema kwamba anamjua na anamjua kupitia ngoma ipi. Watu wengi sana walikuwa wanajua kabisa kwamba moja kwa moja atahitaji Komasava, lakini cha kushangaza ni kwamba SEAN POUL amesema kwamba DIAMOND hamfahamu, kitu ambacho kimeacha wabongo wengi sana mdomo wazi. Lakini pia mahasimu wa DIAMOND wamefurahishwa au wamecheka sana baada ya kuona kwamba SEAN POUL, msanii kutoka Jamaica, ameweka wazi kwamba DIAMOND hamjui. Kwa mfano, Abikubanga amepost hiyo interview akasema kwamba bwana, ina maana kwamba SEAN POUL hamjui Sadala, kumbe hata Komasava pia haijui, mwambieni bwana rafiki yake Didi. Kuna mtu hapa ameandika hivyo, huyo ni Abikubanga actually ndo ameandika hivyo kwamba labda wasingemtaja DIAMOND aliyetengeneza Komasava, wangemwambia labda DIAMOND rafiki yake Didi. Umeona bwana eh? Lakini pia kuna page nyingine hapa ameandika kwamba msanii mkongwe kutoka Jamaica SEAN POUL amesema kwamba hamjui DIAMOND Platnumz. So hiyo ni moja kati ya habari ambayo kusema ule ukweli leo imetrend kupitiliza. Umeona eh? Baada ya SEAN POUL kusema kwamba yeye hamjui DIAMOND. Sasa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki kitu. Kuna mtu hapa ameandika kwamba this guy made some of our best memories last forever. Kwa mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba SEAN POUL ni moja kati ya wasanii ambao ametengeneza memories katika maisha ya watu ambazo hawatakuja kuzisahau kutokana na ngoma ambazo amezitoa. Ni kweli jamaa na iconic songs ambazo ikipigwa sehemu yoyote lazima uruke, lazima ikukumbushe kipindi fulani hivi, kipindi hicho cha miaka ya 2000. Umeona? Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba huyu babu wala hawezi kumjua Mondi kwa sababu zama zake zimeishafika kimziki, zimeisha kwisha kimziki. Kuna mtu ameandika hivyo. Of course SEAN POUL bwana ni msanii ambaye alitambaga kitambo, yani kama the way ambavyo wakina 50 Cent walivyotamba, wakina Nelly, umeona, wakina Shaggy, nadhani utakuwa unakumbuka hizo moments. Sasa ndo kipindi hicho ambacho SEAN POUL naye pia alikuwa anafanya poa. Mtu mwingine amesema kwamba bwana, baba wa watu kesha sema kwamba hamjui, wabongo mnaanza kuleta makasiriko, kwani kuna nini? Ameshasema hamjui na ni kweli hamjui.
Umeona bwana eh? Mtu mwingine anasema kwamba laugh out loud, why Tanzania journalist roast Diamond Platnumz like that? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba kwa nini waandishi wa habari wanapenda sana kumsema Diamond? Your country big artist, why don't ask him if he knows Davido, Wizkid or Burna Boy? Umeona, wamekuja kumuuliza hivyo akiwa anasema kwamba huyo Diamond ndo msanii wenu mkubwa, kwa nini hamumuulizi kuhusiana na wakina Davido, Wizkid au Burna Boy? Nigerian music is global all over the world. We are called African giant for a reason. Huyu amekuja kujitamba hapa, huyu ni Mnigeria, amekuja kuwatambia Watanzania kwamba wao wasanii wao wanajulikana na ndio maana wanaitwa African Giant kwa sababu hiyo. Umeona bwana, we Nigerians we don't give up on Juma Jux. We will promote and push his music till he becomes global. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anasema kwamba wao wa Nigeria hawatowaacha kumsapoti Jux kwa sababu watampromoti na kumpushi mpaka aende kimataifa, as long as he remains our good in law, yani kwa muda wote ambao Jux atakuwa shemeji yao mwema. Kwa hiyo wa Nigeria sasa hivi bwana wameamua wampromoti Jux kimataifa awe kama wakina Davido, Wizkid na Burna Boy. Ha? Yani awe na umaarufu kuliko Diamond ambaye hata SEAN POUL hamjui. Umeona bwana. Kwa hiyo huyo Mnigeria amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu kwamba bwana huyo mtangazaji aliyeuliza hilo swali alivyoitamka Diamond Platnumz hata uwezi jua anatamka kitu gani. Ameuliza kiuoga uoga. Kuna mtu ameandika hivyo kwa mtu kwamba kiukweli kwa mtu kwamba bwana dharau za hivi sio kwenye nchi yetu. Yaani aje atudharau nchini kwako, aje kukudharau nchini kwako kweli. Kuna watu hapa wamekerwa, wameona kwamba vile SEAN POUL amewadharau wabongo kwa kusema kwamba yeye hamjui Diamond. Haya, kwa mtu mwingine kwamba kiukweli acha nicheke tu. Kwa wewe ni nani? Mbona mimi mwenyewe sikujui? Kuna mtu ameandika hivyo anasema kwamba imebidi tu acheke kwa sababu hata huyo mtu aliyeulizwa Diamond kama anamjua, yeye huyu hamjui. Umeona? Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kwani vipi? Keshatoka Bongo. Hivi waandishi wa habari mnajua kwamba kila mtu maarufu Tanzania anajulikana duniani kote kweli? Kwa mtu amekuja kuuliza hivyo akiwa anamaanisha kwamba msanii akiwa maarufu Tanzania sio lazima kwamba kila mtu kutoka nje atakuwa anamjua. Haya, kwa mtu kwamba hata mimi pia nilikuwa najua sijui hata ngoma moja ya huyu jamaa aliyoimba. Kwa hiyo yeye kutokumjua Diamond wala sishangae. So hizo ni comment. Comment nyingine zinaonekana kwamba ni za makasiriko, wa Bongo wamemind suala la SEAN POUL kusema kwamba hamjui Diamond Platnumz. Umeona bwana, ukizingatia kwamba Diamond ameachia global hit ya Komasava hii kwa mwaka huu 2024. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.